Bwana, niko na jamaa mmoja hivi, ye bwana alitoa utabiri akasema Simba kwenye michuano ya kimataifa sio wa kubeza. Akasema WYDAD kama WYDAD kwa Simba ni mchumba tu. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Shwari.
Bwana, matokeo ya jana bwana uliyapokeaje jana?
Niliyapokea kwa shangwe kubwa sana kwa sababu nilijua hilo litatokea tu. Ndio maana kama unakumbuka kauli yangu ya mwisho mechi ya kwanza ile ya WYDAD na Simba, nilikuambia WYDAD ni mchumba. Sema tu siku ile basi tu ni mchezo, huwezi ukasema mengi sana. Ndio maana nilikuwa mpole kwanza, nilikuwa nasubiria atajileta tu kwa Mkapa. Machinjioni pale.
Kwa hiyo mchumba kaja geto mwenyewe.
Mchumba kaje geto mwenyewe.
Mmejipakulia.
Nafikiri uliona alichofanywa. Ndio.
Bwana, Simba walikuwa imara sehemu gani mpaka wakafanikiwa kuibuka na magoli mawili na wakatoa pointi 3?
Kwa mtizamo wangu Simba walikuwa bora, bora wote walikuwa kwenye hali nzuri. Ndio maana unajua siwezi kusema kwamba labda katikati ndio kwa wazuri sana, sijui mbele kwa wazuri sana. Ina maana timu nzima imecheza kwa ushirikiano, ndio maana umeona matokeo kama yale, mchumba kaingia geto kapakuliwa, si uliona?
Bwana, kwa yale mabadiliko aliyoyafanya mwalimu Benchika kuingiza wale vijana ambao kimsingi tulikuwa hatujawaona akiwachezesha, wewe kama mwana Simba yale mabadiliko uliyapokeaje?
Yule ni kocha wa mpira. Ukitaka kuwatafuta makocha wa mpira barani Afrika ngazi ya vilabu, Benchika is the first. Kwa hiyo rotation ile ya wachezaji wadogo wale wakubwa, yani kwangu mimi yani ndicho nilichokuwa nakihitaji. Kwa sababu ukiangalia pale kuna wachezaji wengi tu pale Simba wamesajiliwa. Unaona? Sasa wale wengine wa kazi gani? Unaweza kukuta wale ambao wanakaa benchi ndio wachezaji wazuri kuliko hata wale wanaoanza. Si ulicheki mwenyewe ngoma ilivyokuwa inatembea. Japokuwa kipindi cha pili mwalimu aliingia na plani nyingine kabisa ya kuhakikisha mchumba hachomoki geto.
Magoli mawili, pointi 3 na mkafikisha pointi 5. Hii ni kwa namna gani imewapa hamasa kama mashabiki kuendelea kuishabikia timu yenu ya Simba?
Na nafikiri wanajua kilichopo mbele yetu. Sisi tunaelekea kule kwetu tulikozoea. Robo finali kule ndo kwetu. Kule ndo kwetu. Robo finali naiona ile pointi 4 tu bado. WYDAD, Jwaneng Galaxy watapambana na hali zao huko.
Bwana, leo mtani wako atakuwa uwanjani, una neno gani kwake?
Nisitie maneno ya ushabiki sana. Mimi namtakia kila la heri.
Ya moyoni hayo?
Ya moyoni kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Eh?
Na nitakuwepo kwenye kibanda umiza. Kama kawaida akitia goli na mimi nashangilia. Ngoja niweke tu uzalendo mbele ndugu yangu, tuachane na mambo ya ushabiki.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Poa.